Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. ZARI the Boss Lady bado anazidi kuchanja mbuga Uganda, anazidi kuichafua
Mama Tifa anakula maisha, Anakula maisha na kina wake akina mke wa Akon, hatari sana ujue.
Rosina.
Rosina. Kwa hiyo ukiona mtu nilikuwaga na binti moja hivi, nilikuwaga rafiki yangu sana, tulikutanaga katika mitandao ya kijamii, alikuwa anatokea Zimbabwe, anaitwa Rosina. Nikumbuka silo jina. Tulipo kwenye mitandao ya kijamii kwa kitambo sana.
Mlikutana? Asi watu wengi wanaoana kupitia mitandao ya kijamii.
Nilikutana naye kwenye mitandao ya kijamii tukayajenga sana, tukabadilishana mawazo nini hapa na pale. Sasa ye mimi sina kazi, afu ananiambia nimtafutie kazi huku Tanzania. Nikasema hapa tutafeli. Nikamwambia dada tutafeli. Yaani hapo sikukataa, nikamwambia okay, I don't worry about that. Because I have a lot of companies here. Akasema okay, si nini Rosina nimempenda sana. Alafu ni Msabato, mwana SDA wa Sabato wale, unajua. Nilikuwa napiga naye story sana. Sasa baada ya kusikia Rosina mke wa Akon aje sasa kwanza kunikomalia sasa, ananiuzia, alikuwa anamuuzia kwamba unamfahamu Diamond?
Kwa akasema mtafutie kazi, ikawaje?
Akasema no, Alikiba no. Sasa kama wajui hawa, sasa mimi nitanijulia wapi kweli nifika hapa sasa kama Diamond umjui, Japlaza, sema Japlaza, yani hadi msanii wa kwao tu hamjui. Sema uko Zimbabwe kweli wewe? Wewe unataka kunichezea.
Uko Vingunguti hapo.
Unakuta hapa hapa Japlaza umjui ile. Maana yake watola mali hujui. Kwamba ngoma limba na Diamond. Nini? Umjui? No. Sema, haya bana, kama hujui basi mimi mtu anijua jumla.
Eti watola mali.
Ngoma ile moja trend sana.
Watola mali.
Hey, hey, darling. Hey, hey, hey. Gatenga teninka tola mali. Hapo hapo nilikuwa napajua ngoma nzima. Kwa hiyo akasema mjui, akasema Rosina, nakaa kama wewe ufuatilie muziki wewe. Yeah, no muziki, you know.
Inawezekana ilikuwa dini sana.
Mtu wa dini yule ya Rosina. Kwa hiyo Zari yuko kule Uganda akiwa na mke wa Akon anaitwa Rosina, ambaye ni mwenyewe nilikuwa nataka niwe mwanamke anaitwa Rosina, lakini ndio hivyo tulishia njiani. Pole sana Rosina popote uliko, na mimi nitakuwa naisikia sasa hivi niko hewani.
Ushakuwa star.
Nishakuwa star mkubwa sana. Ni zaidi ya Mondi. Yaani sasa hivi Diamond kwa kuuliza kuna mjua Diamond anasema umjui, basi mimi ndo mnyama mwenyewe, yaani niko kwa hewa muda wote, niko duniani. China huko ananielewa sana.
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo Zari bwana akaweza kuposta akiwa kwenye gari katika matembezi hapa na pale huko nchini kwa Uganda.
Yep.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Zari anasema bwana ameng'atwa na mbu bwana. Vijijini kule, si unajua kijijini
Kwa umbu mchana.
Ilikuwa ni kwa manake
Usiku yani mbu hazijamwacha salama.
anaugulia.
Ameamka maupele kama yote.
Sena na watu
Unajua kijijini wale mashamba mengi. Sasa ZARI kakaa mjini kidogo ngozi imelainika.
shakuwa anajifanya uzungu wa kutosha.
Zamani ilikuwa ni ngumu.
Anaweza karudi nyumba, akarudi akasikia kama anaumwa ZARI the Boss Lady. Lakini sisi ambao tunalala sehemu yoyote. Yaani umbu unapiga tu hivi. Hadi watoto wa vijijini umbu anakuja tu unapiga tu hivi, unapiga tu hivi hapo unaendelea na maisha. Nini leo kuna umbu leo, lakini achana nazo tu. Unakuta katoto bado kamezingirwa na umbu lakini kenye akasikii chochote na kesho kanapiga kama kawaida kazi.
Na zumu na home malaria wale.
Hawaugui, lakini wazalizali ambao wanaishi South Africa, nchi ambazo zimeendelea, zinajifanya ni kama Ulaya. Unajua South Africa ni kama Ulaya kule. South Africa ni nchi ambayo imeendelea sana kwa Afrika, yani ni nchi ambayo zimeendelea sana sana sana. Ni kama Ulaya tu yani. Kwa hiyo wanajikuta wenyewe pia washakuwa masofti kama wazungu pia.
Kama wanawalaya.
ZARI the Boss Lady akiwa huko kwa Uganda, maisha ni burudani.
Ati kama walaya Ulaya Ulaya yetu.
Ulaya Ulaya, za Ulaya Ulaya.
Nani watu wanasema wale watu wa vijijini bwana, hata magonjwa ya mlipuko kwa waga ni kidogo sana, nadra sana
Yeah, of course, kwa sababu nani ile nyumba za kwao kule ni scarce, zile tunasemaga ni nini settlement, scarcity settlement.
kuliko wa mjini wale. Wanaita scarcity.
Scarcity settlement.
Inaitwa scattered.
Scarcity, okay.
Kama ango unaonekana wewe Kiingereza scarcity maana yake ni uwepo mchache.
Kizungu ndugu yangu. Zile nani nilikuwa nasemaga mambo, nakumbuka ile settlement pattern of settlement. Kwa si ndio hivyo hivyo. Hivyo hivyo yani.
Sasa wewe unaongelea scattered, yani kuskata maana yake ni kusambaa.
Kusambaa.
Yani
Unajua kizungu sana. Nilikuwa na Mzimbabwe nilikuwa na mtoto mmoja anaitwa Rosina Zimbabwe kule. Tulikuwa tunaongea sana kizungu. Baadaye nikaja nikapata
napata mashaka na mawasiliano yako kitu.
kwa kutype kwa vizuri sana. Yaani unasikia kama keyboard warrior ndio sisi. Nikapata tena mwingine nanili Nigeria. Ndio kwa kazi yangu kutafuta kimataifa.
Waingereza nani Watanzania ndio tuko na hizo. Unasikia mimi sijui Kiingereza cha kuongea lakini cha kuandika.
Cha kuongea labda kwenye kuandika niko vizuri sana. Niko vizuri sana.
Ni kweli unamkuta mimi nimesoma na watu hivyo wengi sana na asilimia kama 70 ya wanafunzi wako hivyo wanajua kuandika zero.
Wengi sana. Wanajua kuandika. Kwenye kuongea inakuwa ni changamoto. Ni aishaga meza nini? What is a branch of science deal with when a matter is composed in nini? Anakuta anaandika yote fresh. Kwa hiyo mimi nijitahidi sana, nilikuwa natafutaga wanawake wa nje. Nikapata wa Nigeria moja hivi tena, nikawa serious, yani hii ni true story. Mimi katika miaka hivi nyuma hivi nilikuwa napenda sana kuwa na marafiki wa nje. Mpaka sasa hivi nahisi nikiingia kwenye messenger yangu pale kwenye Facebook, kwa sasa natumia Facebook, nilikuwa napata kule. Kwa zipo nyingi sana nimechat na watu wa nje, wengi sana watoto wa kike.
Nyie ndio matapeli wa Facebook.
Nikapata moja wa Nigeria, naye kamaliza chuo, alikuwa amemaliza chuo yeye mwaka huo. Nakumbuka miaka ya nyuma sana amemaliza chuo kikuu. Akaniambia nimesoma chuo fulani mimi ni hivi hivi na sina kazi. Nikasema ndo janga la Nigeria hilo, nataka uniangukie na wewe kama Rosina. Nikasema okay, job. Akasema vipi huko kwenu kazi zinapatikana? Ana maisha Tanzania. Mimi nimesoma hivi na kija na vitu vyangu naweza kupata kazi. Kwa sababu mimi naweza kufanya sehemu yoyote si nini. Anaweza kunitajia mimi mambo ya CV yake. Nikasema sasa wewe mimi nitakupeleka wapi? Ndio yale majukumu yale yale. Nikamwambia unamfahamu Davido? Akasema yes, he's our best artist Diamond. Yeah, namsikia sikia sema wewe unani wewe kumbe uko vizuri sana. Okay, nilikuwa nataka nikuulizie kama Diamond anajulikana Nigeria. Imeishia hapo. Nikawa mchezo kaishia pale, akawa nakutana ametumia tu message hi, hi gani mimi nika. Kwa hiyo Kiingereza najua sana. ZARI the Boss Lady.
Kwa tulikuwa tunaendelea na settlement ya vijijini.
Kwa makazi ya huko.
Scattered ile ndio inawasaidia wasipate magonjwa mlipuko haya.
Ya kweli, kwa sababu ile msongamano sana kwa upo. Yaani kwa mfano unakuta nyumba moja iko hapa afu nyingine kuipata kilomita 5.
Bora hata sasa hivi kampeni ya nyumba ni choo kidogo anachimba. Tunajua zamani walikuwa wanajisaidia machakani.
Ya, yani hamna, yao ni wote mnakutana polini, mama mtoto huko, majirani jirani, unashangaa wewe si huyo si msho huyo. Shangaa kwa pembeni mazi huko kule. Maisha ya vijijini hayo. Lakini si bora na penyewe ile hiyo yenyewe pia ilikuwa inasababisha kipindupindu kikitokea, kwa sababu unakuta japokuwa huwezi kikawazuru kivile, kwa sababu unakuwa na maeneo makubwa sana maisha ya kijijini. Kwa hiyo ZARI kidogo tu ameng'atwa na umbu, mgogoro.
Unajua hata zile inzi za kijijini waga zinaga madhara.
Zaje?
Inzi za vijijini, yani zile za maziwa.
Za maziwa?
Mimi nishagawahi kwenda kule kwa bibi yangu kule. Anakupa hivi maziwa, inzi zinakuja, unazitoa tu, wawa.
Okay.
Hazina madhara kabisa.
Hizi ni wale wale ndugu yangu. Nasema tu ni kama tu labda ukupima minyoo, kwa ukuta simu ukuta hata kuna minyoo ya kutosha, sema tu ni kwa kipindi kile ukupima nini.
Lakini sikuugua.
Yaani unaweza kaugua, yani tunaua tunashumu. Unajua ile perception, ile mapokezi, yani kile kuna hizi ameongea mkweli nikinywa sitokuwa tumbo.
Sasa wale akiangukia kwenye maziwa wanamtoa tu.
Pale pale umeshajitengenezea. Huwa mtoa watu wanarusha hivi. Alafu tena hataki kwenda na maziwa na mtu anamfyonza.
Pale chini ya maziwa yote hataki kuyaacha kwenye maziwa.
Anafyonza hizi.
Anafyonza sisi anainywa yote afu anatupa pale chini. Afu anaendelea na maisha. Kawaida kabisa, angukia kwenye mchuzi wa kuku. Hawezi mtu akamwacha aende na mchuzi. Bora mfyonze hapo akamtupa kule. Maisha yanaendelea kama kawaida.